Imetimia saa 7 mchana. Hujambo na karibu kwa taarifa kutoka mashinani. Naitwa Jupiter Mayaka. Serikali na washikadau wa dharura wameombwa kuanza kutekeleza mikakati ya mapema ili kuzuia maafa ya watu miongoni mwa jamii zinazoishi katika maeneo ambayo mara nyingi hukabiliwa na kiangazi pamoja na mafuriko. Mkurugenzi mkuu wa shirika la Msalaba Mwekundu Dr. Asha Mohamed ameonya kuwa iwapo hakutashuhudiwa mvua katika kipindi cha miezi 3 ijayo, basi takribani watu milioni 1.4 huenda wakaathirika. Baadhi ya kaunti ambazo huenda zikaathirika ni Mandera, Turkana, Marsabit, Baringo, Kilifi, Wajir na Tana River. Kenya imechukua usukani na itakuwa kiongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuchaguliwa mwezi jana. Kenya ina kibarua cha kuhakikisha kurejelewa kwa uwiano katika ukanda huo baada ya kuonekana kwa mianya katika miaka iliyopita. Kadhalika, suala la biashara litapewa kipaumbele haswa baada ya kuonekana kuyumba kufuatia kuwepo kwa virusi vya korona. Tayari Baraza la Biashara la Afrika Mashariki limebuni sera za kuhakikisha maendeleo na kuwasilisha sera hizo kwa katibu mkuu mpya Peter Mathuki ambaye alichukua uongozi Ijumaa wiki hii. Kwingineko, kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Kakamega Joel Ongoro amekemea vikali vitisho dhidi ya mwakilishi wadi ya Ndivisi katika kaunti hiyo Martin Wanyonyi. Ongoro amesema kuwa kutofautiana kimawazo na viongozi wengine si chanzo cha kumtishia mtu dhidi ya kumvamia na kutaka kumuua. Amemtaka gavana wa eneo hilo Wycliffe Oparanya kuingilia kati na kuwa wawakilishi wadi sio maadui bali wana lengo la kuleta maendeleo kwa waliowachagua. Amewataka polisi kufanya uchunguzi na kuwachukuliwa hatua wahusika. Hatimaye hospitali nchini India zimesema kuwa wagonjwa wanakufa kutokana na uhaba wa oksijeni. Visa vya maambukizi na maafa viliongezeka maradufu kwa siku 3 mfululizo. Ndani ya siku 3 zilizopita, India imerekodi takriban visa milioni 1 vya maambukizi, ambapo katika saa 24 zilizopita imerekodi visa 346,786. Serikali imesema itatumia treni na ndege za kijeshi katika kusambaza vifaa muhimu vya kukabiliana na virusi vya korona katika maeneo yaliyoathirika zaidi. Mapema mwaka huu, India iliamini kuwa imethibiti virusi hivyo. Nitakomea hapo kwa sasa. Naitwa Jupiter Mayaka, mchana mwema.